Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mrembo Rita siku ya leo amezua gumzo kubwa sana mitandaoni baada tu ya kuandika ujumbe mrefu kupitia katika ukurasa wake wa Instagram kupitia Insta story, akiwa anaeleza wazi kuhusiana na mambo ambayo ex wake msanii Diamond Platnumz anaendelea kumfanyia. Ngoja nikukumbushe kidogo wewe msikilizaji wangu ambaye humfahamu mrembo Rita. Mrembo Rita ndo yule mrembo ambaye aliweza kumuuzia dada wa taifa Mange Kimambi picha pamoja na message wakiwa pamoja na msanii Diamond Platnumz maeneo ya Faraga, ili mradi tu Mange Kimambi aweze kuvujisha na Diamond Platnumz aachane na msanii Zuchu. Tunakumbuka lile sakata lilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii na hapo hapo tukaanza kumfahamu huyu mrembo Rita, kumbe alikuwa ni mchepuko wa msanii Diamond Platnumz. Lakini pia tuliwahi kuona mrembo Rita akiwa anatupiana maneno kwenye mitandao ya kijamii na msanii Zuchu. Baada tu ya Zuchu kumfahamu akawa ni hasidi wake. Mara nyingi sana wakawa wanatupiana maneno kwenye mitandao ya kijamii. Na sasa hivi Rita amekuja kivingine. Kuna ujumbe ambao nitakuonesha hapa ikiwa inaonesha wazi Rita hataki mchezo, Rita hamtaki tena msanii Diamond Platnumz. Ukiangalia mambo ambayo Diamond alimfanyia hapo nyuma kipindi ambacho Diamond Platnumz alikuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi. Ukiangalia kwanza kabisa Diamond alimdanganya atamfungulia biashara. Ni biashara tu ya M-Pesa. Rita aliweza kumwomba Diamond na Diamond akakaza na kumkazia kabisa mrembo huyu na hakutaka kabisa kumpatia hiyo hela ya mtaji. Na sasa hivi Rita ujumbe wake ambao ameweza kuandika kupitia katika ukurasa wake wa Instagram unaonyesha wazi bado msanii Diamond Platnumz anaendelea kumsumbua, bado Diamond anatamani kabisa kuendelea kuwa naye na mahusiano ya kimapenzi. Huenda Diamond alinogewa na Rita jamani. Kwa nini arudi kwake? Kwa nini aanze tena kumsumbua? Rita ameweza kuandika katika peji yake ya Instagram kupitia Insta story, ameweza kuandika ujumbe ukiwa unasema sio ombi ni amri, ukome kutuma ndugu zako kwangu, mimi nina mahusiano yangu, nia yako uniharibie sio. Wewe si umeoa au? Na wewe kinuka mkojo unayeringa na ndoa ya kufosi, mkanye mwanaume wako asinizoe na asinitumie tumie ndugu zake, simtaki. Na nyie ndugu mnaotumwa kwangu mnikome, sihitaji kusuluhisha chochote na huyo mwanaume. Nimesha move on na maisha yangu, sasa endeleeni, nitawarudisha Instagram, hamnijui vizuri akili zangu. Huo ni ujumbe ambao Rita ameweza kuandika jamani. Kila mtu akawa anajiuliza kitu gani ambacho kimetokea, imekuwaje kuwaje? Mbona ni kama vile Diamond ya riziki. Diamond sasa hivi ni yupo na Zuchu, lakini bado anaendelea kutuma ndugu zake kumsumbua Rita, Rita arudiane na Zuchu. Unaweza kuona hapa kuna namna fulani ambayo nimepata kitu kwamba huenda msanii Diamond Platnumz alishampenda Rita, huenda Diamond Platnumz alishaweka malengo na Rita, lakini kwa sababu tu alikuwa na mahusiano na Zuchu, basi akashindwa kabisa kuendeleza malengo yake na Rita. Na ukiangalia Rita ni mwanamke mzuri, ni mwanamke mrembo, lakini tatizo la Rita ni hasira. Rita baada ya kuona Diamond amempotezea muda kile kipindi, akaamua kufanya mambo mengi mitandaoni, kumvujishia zile message, kuvujisha zile picha wakiwa chumbani. Basi tafrani Diamond akaona mbona ni huyu mwanamke atakuja kunipelekesha, akaamua kuachana naye. Lakini sasa hivi Rita anasema ndugu zake wanatumwa, ndugu wa Diamond wanatumwa kwa Rita, wanamgongea kumwambia eti Diamond anataka suluhu, Diamond anataka kusuluhisha ili mradi tu arudiane na Rita. Kumechafuka huko Instagram na tunashindwa kuelewa hili swala linakuwaje kuwaje, inakuwaje kuwaje Diamond arudi tena kwa mchepuko wake. Bado tunaendelea kujiuliza kwani Zuchu hamtoshi msanii Diamond, au kuna kitu gani ambacho Diamond anakitaka kwa Rita ambacho Zuchu yeye binafsi hana? Labda useme tungesema labda kuna mwanamke mwingine mpya ambaye Diamond amempata, lakini ndo kurudiana na mtu ambaye alishawahi kupita naye. Diamond kweli wa kufanya hivyo au Rita analoga jamani? Mbona tunashindwa kuelewa hili sakata ndo limeanza, ndo kwanza limeanza. Rita ndo kama hivi akishaanza kukichafua kwenye mitandao ya kijamii huwa ndo muendelezo jamani. Endelea kusubscribe ili mradi kila habari ambayo itatokea niweze kukusogezea hapa katika media hii ya Bongo Choice. Umbea ndo huo umeanza kukuletea, lakini pia Unaweza kuona Rita kama ambavyo ametanguliza huu ujumbe, kuna mengine mengi ataweza kuyaibua tusiyoyajua na tunayoyajua pia, ili mradi tuweze kuelewa hili sakata limeanzia wapi. Kwanza ni ndugu gani huyo ambaye ametumwa kwa Rita? Hapa tunajiuliza ni Esma au ni yupi? Bado tunaendelea kujiuliza jamani, tuendelee kusubiri. Huu umbea ni wa moto sana. Rita ameamua kufunguka mitandaoni baada ya kuona usumbufu umezidi. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification bell.